الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع منار العلماء بين الناس وأعلى درجاتهم بين الأمم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وعظم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم صل وسلم وبارك كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio wasia ambao aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotakiwa na mmoja ya masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ampe wasia, alimwambia ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo, sawasawa upo mbele ya watu au upo faragha na siri. Wajibu wa Muislamu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hao wenye kumcha Allah ndio wenye kufaulu. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Wacha Mungu wenye kutekeleza maamrisho ya Allah na wakakatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio waliofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atufanye na atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo unwani yake inasema makanatul ulama wa khasaratul umma bimautihim, nafasi na mchango wa wataalamu, nafasi ya wanachuoni, nafasi ya wajuzi, nafasi ya wale wanayoyajua mambo. Makanatul ulama, nafasi ya wanachuoni, wa khasaratul umma bimautihim, na khasara wanayoipata watu na khasara inayopatikana katika umma kwa kufa kwa wataalamu. Katika maisha yetu wanadamu tunaweza tukapata hasara, lakini wenyewe tukawa hatujui.
Na hii ni kwa sababu mwanadamu anaangalia upande wa hasara katika mali. Alikuwa na milioni 100 zikaja zikapotea, anahisi kwamba amepata hasara. Lakini mara nyingi hatuoni hasara pale tunapoondokewa na watu wetu muhimu. Kwa mfano, mtu akaondokewa na baba yake mzazi, haoni hasara. Walio wengi wanafurahi wakiamini sasa baba amekufa, mali aliyoiacha itakuwa yangu. Lakini haoni hasara kwamba amempoteza mtu muhimu sana katika maisha yake. Anaweza mtu akawa ameondokewa na mtoto wake, baadhi yao wakaona kwamba sijapata hasara, bali yeye alikuwa ananitia hasara ya kumlisha na kusimamia maisha yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, hasara maana yake ni kule kupungukiwa mtu na kile alichokuwa nacho. Mtu alikuwa na mali kiasi fulani, kikaja kile kiasi kikapotea, maana yake huyu amepata hasara. Tofauti kama hiyo mali itakuwa imeongezeka. Sisi na kama unwani ya khutba yetu inavyosema, nafasi ya wanachuoni na hasara ya umma wanayoipata kutokana na kufariki kwa wale wanazuoni wao. Miaka 4 iliyopita Waislamu tulimpoteza mwanachuoni mkubwa tena katika wilaya yetu ya Temeke, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika ukanda wetu wa Pwani, tulimpoteza Al-Allama Sheikh Suleiman Ibn Amrani Kilemile. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Alimchukua wakati ni mtu aliyekuwa muhimu katika maisha ya Waislamu. Alikuwa ndiyo marji, ndipo pahala pa kukimbiliwa Waislamu pale wanapokuwa na masala yao mbalimbali ya dini, pale wanapohitaji ufafanuzi, maelekezo, wanapokuwa na utata katika mambo yao ya dini. Ile ni hasara, kwa sababu anapoondoka mwanachuoni, anapoondoka mjuzi katika jamii, maana yake jamii hiyo imeingiwa na pengo na inabaki na watu waliokuwa hawajui kitu. Siku 3 zilizopita tumempoteza mwanachuoni mkubwa ambaye alikuwa ni marji, ndiyo kimbilio la watu katika kwenda kutatua masala mbalimbali ya dini. Tumempoteza Al-Allama Sheikh Muharram Juma Mtupa Doga. Ni mwanachuoni ambaye aliyekuwa na sifa kadhaa. Miongoni mwa sifa zake, kana zahidan, aliman, faqihan wa faqira. Alikuwa ni mtu ambaye ameiweka nyuma dunia, tofauti na wanachuoni wengi. Mashekhe wengi wamekuwa na tamaa, na ndio maana mshairi mmoja aliwahi kusema, lau anna ahla alilm swanuhu sanahum walau adhamuhu la udhima, laiti kama wenye elimu wangeliilinda elimu, wangeliitunza elimu, sanahum, elimu ingeliwatunza na wao. Walau adhamuhu la udhima, na laiti kama elimu wangeliheshimu, basi na wao wangepata heshima kubwa. Tunapopoteza wanachuoni wa aina kama hii, watu ambao kwanza wameipa mgongo dunia, wamenyimwa sifa ya tamaa, huwaoni katika milango ya watawala, huwaoni katika milango ya matajiri wakienda kupeleka shida zao, lakini ilmu zao ni ilmu zilizokuwa mustaqir, zimetulizana, ni ilmu ambazo Imefika katika kiwango chake, hii inakuwa ni hasara kubwa katika umma huu. Tunapoteza watu ambao ni kimbilio. Walio wengi wamegubikwa na tamaa, walio wengi wamegubikwa na maasi, walio wengi elimu zao zinatikisika kwa sababu hazijatulizana. Ni sawasawa na yale maji yanapokuwa hayajafikia kullatain. Wanasema innal maa idha balagha alqullatain lam yahmil alkhabath, maji yanapofikia kulla mbili hayabebi uchafu. Na ilmu ikishafikia kwenye kiwango chake hakuna kitu cha kuiumbisha elimu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatueleza nafasi za wanachuoni, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu. Kuna watu imani zao tunaishi nao kila siku, lakini wana daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu, sisi wanadamu tunapishana katika upande wa imani. Kuna mtu akija msikitini haingii msikitini mpaka amsikie imamu anakimu, qad qamat sala, qad qamat sala, ataingia. Na akishaingia msikitini hayupo tayari kuzima simu yake kwa sababu ana mipango ya pesa, na imamu akishatoa salamu anaondoka. Lakini kuna mwingine akiisikia adhana tu, kama alikuwa na kazi anafunga kazi yake, kama alikuwa ni mfanyabiashara anaifunga biashara yake, anakimbilia msikitini, atasali, atapata jamaa, akimaliza anaondoka. Kuna mtu mwingine yeye anakuja kabla ya adhana, tokea saa 5:30 saa 6 yupo msikitini, ataisikia adhana, atakimu imamu, atakuwepo, atasimama mstari wa kwanza, na baada ya dua atafanya adhkari, atasali baadia, atasoma Qur'ani. Hizi ni imani tofauti. Ndio maana Allah akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mnaweza wote mkaja msikitini, lakini sisi tunapokuja msikitini imani zetu zinatofautiana. Kuna mwingine hana muda wa kubaki msikitini kumkumbuka Allah, anaona kwa mambo yake yataharibika. Imani ya huyu haiwi sawa na yule ambaye aliyefika akaisubiri swala, akaswali, akasali na sunna, akafanya adhkari, akaondoka zake kwenye maisha yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza walladhina utul ilma darajat, na hii wanasema ni al-khas ba'da al-'am. Hawa wanachuoni waliingia kule katika kundi la waumini, yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuleta takhsis, wala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wenye elimu wana daraja za hali ya juu, ngazi zao zimetofautiana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta sigha katika muundo wa jamu, walladhina utul ilma darajat, ikiwa na maana hata hao wataalamu hao wasomi hawafanani ngazi zao. Kuna mwingine akipata kujua kusoma hutuba ya ndoa, ushehe umemtosha, hana muda wa kujiendeleza. Kuna mwingine akishajua kusoma hitima na kuhitimisha katosheka. Lakini hao wote hawawezi wakawa sawasawa na yule aliyetabahar, aliyebobea katika ilmu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani kuna watu ambao wao wamebobea katika ilmu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ulul ilmi ni wale ambao ashabu ilm, ni watu wanaosifika na elimu. Ukiwaona unajua kabisa kwamba huyu ni mtu aliyetabahar na aliyeshiba katika ilmu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, inna min ashrati saa an yurfa'a al-ilm wa yakthura al-jahlu. Inna min ashrati saa Kuona kiyama kimekaribia ni an yurfaa alilmu, ni elimu kuchukuliwa, na ilmu inachukuliwa kwa kufa wale wenye elimu. Wa yakthura aljahlu, na ujinga unatawala. Na haya ni mambo yapo, hayafichikani katika maisha yetu. Tuna maeneo kadhaa ambayo yanahitajia wasomi wenye elimu kuyasimamia na kuyafanyia majukumu yake na kutekeleza majukumu ya yale maeneo. Unamkuta mjinga na yeye asiyesoma hata kidogo amejipachika hapo na amelibeba jambo, lakini masikitiko kwamba hana uwezo, hana uzoefu, hana taaluma ya kuliendesha lile jambo. Kwa hiyo alama ya kiyama ni ile kuona kwamba wataalamu wanapochukuliwa na kufariki. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Katika hadithi hii iliyopokelewa na Imamu Muslim na Imamu Bukhari, Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma, Allah haichukui elimu intizaan, kwa kuinyang'anya, yantazi'uhu minan nas, na katika riwaya nyingine imekuja yantazi'uhu fi suduri nnas. Allah haichukui elimu kwa kuitoa ndani ya nyoyo za wenye elimu, haichukui elimu kuitoa nyoyo katika nyoyo za watu, walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, anaichukua elimu kwa kuwachukua na kuwafisha wale wataalamu. Wanapoondoka wataalamu, maana yake ujinga unashika nafasi. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Mtume anasema anawachukua wanachuoni mpaka pale inapokuwa hakuna mwanachuoni aliyebaki. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu sasa huwasimika viongozi wajinga wasiojua chochote. Ittakhadha an-nas ru'usan juhala, hawa watu wanaopachikwa katika maeneo wasiyostahiki, hawana taaluma. Fasuilu, wanaulizwa, faaftau bighairi ilmi, wanatoa fatwa bila ya elimu. Fadallu wa adallu, wao wenyewe wanapotea na wanawapoteza watu wengine. Kwa ndugu zangu Waislamu, pale wanapoondoka wanachuoni, maana yake ni hasara kwa umma. Sisi watu wa kanda hii ya Tandika, Temeke, tulikuwa tukifaidika mno kwa Sheikh Muharram Juma Doga, lakini leo nuru ya ilmu imezimika. Maana yake tumepata hasara na tutaendelea kuwa na hasara, na hasa kwa wakati huu tuliokuwa nao, kwamba kila mmoja anapenda ubwana lakini hapendi kuwa mtumishi wa elimu. Tatizo ni kuwa mtumishi wa elimu. Ilmu zinafifia, watu hawapendi kujifunza, hatupendi kusoma. Kwa kutopenda kusoma kwetu, maana yake tunakwenda kupoteza wasomi, na pale wanapoondoka wasomi tunakosa pahala pa kurejea. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kushikamana na taaluma, lakini pia wenye kushikamana na wale ambao wenye elimu waliojitoa kwa ajili ya kuitumikia dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul absar innama yatadhakkaru ulul albab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Al-ulama as-sadiqun masabihu adh-dhalam wa hudatu al-anam. Wanachuoni wa kweli, al-ulama as-sadiqun, wanachuoni wa kweli, masabihu adh-dhalam, ndiyo taa za kiza. Anapokufa mwanachuoni mkweli, maana yake pahala pashaingiwa na kiza.
Lakini pia ndiyo hudatul anami, ndiyo wanaowaongoza wanadamu. Sio watu wote watakuwa wanasoma, lakini wanapokuwa wana mishkeli wanarudi kwa hao wanachuoni. Sasa unaonaje hasara pale inapotokezea mwanachuoni huyu akaondoka, hasara yake inakuwa kubwa. Mmoja anasema fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu ala shaitani min alfi abidin. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'a, mwanachuoni mwanafiqhi mmoja aliyemcha Mungu mwenye kujikinga na maasi, ashaddu ala shaitan, huyu ni mkubwa mno, ni mkali mno kwa shaitani, min alfi abidin, kuliko wafanya ibada 1000. Ikiwa mtu anafanya ibada, watu wanaabudu bila ya elimu, hawa watu wote hawana thamani kuliko mwanachuoni mmoja. Na hii yote ni kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyonyanyua daraja za wanachuoni, na wao ndio wanayemuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah na wanaojipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ibadihi alulama. Wanasema min ni baadhia, ni wale baadhi ya wanachuoni. Ina maana kwamba wapo wanachuoni wengine ni ulama usu, ilmu wanazo, lakini ilmu zao haziwapeleki katika unyenyekevu. Ndugu zangu Waislamu, umma wetu huu unahitajia wasomi na unahitajia elimu. Tunapopoteza wanachuoni ambao walitumia muda mwingi kujifunza, wakakusanya ilmu mbalimbali na fani mbalimbali, pale wanapoondoka, maana yake ni pengo na hasara katika jamii hiyo, hata kama itakuwa wanajamii wenyewe hawaoni ile hasara, kwa sababu inawezekana kabisa mwanadamu akapata hasara lakini asione kwamba yeye anapata hasara. Na ndio maana wapo watu wanatumia madawa ya kuharibu akili, akili ambayo ni kitu cha thamani, lakini kwa sababu wenyewe hawajui hasara, wanaona kwamba ni jambo la kawaida. Wapo watu wanatumia vidonge vya kuzuia kuzaa, hadi akija kutamani kuzaa umri umeshapita, anafika pahala kashakuwa bado kikongwe na hana uwezo tena wa kupata watoto. Analalamika kwa ndugu, watoto wa ndugu zake kwamba hawamjali, kwa sababu wakati anayafanya haya kuzuia watoto alikuwa hajui kwamba hii ni hasara ambayo nitaipata mwisho wa umri wangu. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wanachuoni wetu na azijalie kabri zao kuwa viwanja katika viwanja vya pepo, na wala asijalie kabisa kuwa mashimo katika mashimo ya moto. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, warda an arba'ati al-khulafa أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه، وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وعن جميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.